Amehamia kwenye Instagram, amehamia kwenye Facebook. Akitoka Facebook anaenda WhatsApp. Usiku kucha entertaining himself or herself. Because they like entertaining. Wanataka kuburudishwa muda wote. Wanataka burudani muda wote. Na ndio maana wengine wanayakimbia makanisa. Wanakwenda night clubs. Wanakwenda night clubs kwa sababu they are looking for entertainment. Na matokeo ya tabia hiyo, hakuna kijana, ni vijana wachache sana ambao they are deeply thinking about dedicating their lives in prayer. Tukisema hapa tusimame tuombe, dakika 3 tayari watu wameshaanza kukaa. Uongo uongo? Uongo uongo? Tukisema hapa tusimame tuanze kuomba, tuliamshe dude. Eh? Haleluya! Utakuta kijana wa miaka 18, 19, 20 hawezi kumaliza dakika 3 anaomba. Unakuta anaanza kupiga na miayo. Anaketi na chini. Hapa anajiita kijana. Changamoto ya pili, vijana wa leo hawana misimamo, hawana msimamo kwenye maisha, hakuna msimamo. There is no any goal ambao amejiwekea. Matokeo yake ni hivi, akija dada anasema kaka fulani, twende mjini. Ah, mjini. Aha, haya twende. Wakati huo alikuwa yuko busy na kitu fulani, kwa sababu hana msimamo. Angalia, twende mjini na dada fulani, ananyanyuka pale pale, ameforget everything which he or she was doing. Kinatelekezwa pale, anaenda mjini. Sasa akiambiwa nataka nikutoe out, Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani hapo ndio yaani utumbo mwembamba unahamia kwenye ubongo, ubongo unahamia. Maana wanapenda entertainment. When you go out to have good time, to have nice time. Halafu sasa cha ajabu, because you don't pray enough, maana hauombi vya kutosha, maana hausomi neno la Mungu vya kutosha. Ukilala usingizi unaota unafanya mapenzi, ukilala usingizi unaota unakimbizwa, ukilala usiku unaota unakabwa, ukilala usiku unaota vitu vibaya tupu. Because you are detained spiritually, you are detained. Wewe ni mateka, umetekwa. You need deliverance. Unahitaji kuwa delivered. Na ndio maana leo hatuoni watumishi wakiinuka kwenye makanisa yetu wakiwa vijana ambao wamezibeba nguvu za Roho Mtakatifu kwa viwango vya wazee waliotutangulia, kwa viwango vya kina Yeremia, kwa viwango vya kina Yusufu ambao walipopata fursa ya kulala na mke wa bosi, wao walisema this is not an opportunity, it is a distraction. Wakaamua, wakawa wako tayari kuacha nguo na kukimbia uchi, kuikimbia opportunity. Angekuwa kijana wa leo angesema oh wow, vitu vimeniangukia leo, mambo yameniangukia leo. Wako wapi akina Yusufu katikati yetu? Wako wapi akina Yusufu katika kizazi hiki ambao wako tayari kusema mwili wangu nyamaza kimya, ninataka kusoma kwanza, ninataka Nikiangalia wengi ni kuanzia miaka 10 na kitu 20 na, lakini hapa nikiongelea issue za majeraha ya nafsi, kilio kitakachoibuka hapa mpaka tutachanganyikiwa, kwa sababu huyo alishaumizwa na yule, alishaumizwa mara tano, at that age tayari alishaumizwa. Katika umri huo tayari alishaumizwa. Ameumizwa mianzini, baada ya mianzini akaumizwa Legijame, ilipotoka Legijame akaumizwa mguuni. At this age ni kwa sababu gani? Kijana alishabalehe tu miaka 14, 13, anataka awe kwenye mahusiano, hajui hata definition ya maisha. Ukimuuliza what is life, anaanza kutoa macho tu, hajui hata definition ya maisha. Lakini yani she or he is so desperate kuingia kwenye mahusiano. I want to have someone to love me. I want to be with someone at that young age. Matokeo yake, there is no purpose in life. Hakuna malengo yoyote kwenye maisha. At a very young age, mtu yuko very busy na mahusiano. Hajui hata maana ya mahusiano ni nini. Hajui mahusiano yamebeba vitu gani. Matokeo yake anaanza kupata surprises za aina nyingi. Mara leo anapigwa chini, anakesha usiku kucha analia, maana hakutarajia kama hapo kuna kupigwa chini. Anakesha analia, ataingia darasani, mwalimu anafundisha chemistry is the science of what what. Wakati huo yeye anakumbuka jana nimepigwa chini, au jana nimeambiwa neno baya na nani hii wangu, nani hii wangu, kwa nini aniambie hivi? Huku mwalimu yuko busy. The factors for the decline of Monomotapa Empire are as follows. Wakati huo at the same time huyu anawaza hivi, kwa nini sweetheart aliniambia hili neno jana? Hivi amenionaje mimi? Kwa nini aniambie hivyo? Ukija mtihani, factors for the decline of Monomotapa Empire, zero. Wanasahau kwamba maisha ni hatua. Kuna hatua ya kwanza, na kwenye hatua ya kwanza kuna content yake. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kushughulika navyo. Vile vilivyoko hatua ya pili, achana navyo. Hivyo havikuhusu, weka pembeni, weka mbali na watoto, kwa sababu uhakika ni kwamba kuna siku itafika utapiga hatua ya pili. Utakapopiga hatua ya pili, unaanza kuifanya ile hatua ya pili. Unakuta kijana yuko primary tayari ana boyfriend au ana girlfriend. Haya, akimaliza primary akaenda sekondari, anapangusa macho namna. Nafikiri yule viwango vyake havikidhi. Huyu hapa sasa form 1 mwenzake sasa au form 3 kwenye hiyo shule. Nafikiri huyu ndio the best. Akimaliza form 4, Mungu bariki, akafaulu kaenda form 5. Akifika form 5, ye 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 ye, kama ni wa Kigoma ye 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 ye. Kumbe nilikuwa macho yangu yalikuwa hajaona vizuri. Ana establish a new relationship. Mungu bariki, akafaulu kwenda chuo kikuu. Akifika chuo kikuu ndo acha na kusema kabisa, kwa sababu ya kuchanganya hatua. Usiku wa leo katika events tutakazoandaa huko mbele, tuta address baadhi ya haya mambo, kwa sababu Mungu anataka tuwe na vijana ambao wako disciplined, vijana wenye nidhamu, Vijana wenye misimamo, vijana wenye malengo ambao watasema mimi mahusiano kabla sijamaliza diploma yangu au degree yangu ni full stop mpaka nimalize pale. Alafu akimaliza ndipo anaanza kuconsider. Now I can consider having someone now to be with at least at this time. Tayari ulishabeba gamba lako, lakini leo tunataka kubeba vyote. Gamba unalitaka na unataka.